Kama wewe ni shabiki wa muziki kutokea Tanzania, na maanisha Bongo Flava, sasa hivi ni kama wanaita bongo wa mapiano na vitu kama hivyo hapa. So kuna ngoma mpya ambayo ni ya Lava Lava akiwa na Billnass, inaitwa Bia Nyama. By the way, na siku 5 tu pale YouTube, na mpaka sasa hivi ikiwa na zaidi ya wasikilizaji ama watazamaji, kwa sababu ipo kwa mfumo wa audio lakini ni YouTube. So ina zaidi ya watazamaji na wasikilizaji 149,000. So hii ni ngoma mpya kutokea kwa Lava Lava akiwa amemshirikisha Billnass, na by the way ni ngoma fulani kali. Sasa hapo kwenye hiyo ngoma, kama utakuwa umesikiliza ile last part ama kipande cha mwisho, kuna kiitikio pale ambacho wanaimba alafu wanamalizia na hapa ipo. Yes, sasa hiyo kauli kumbuka kwamba ni kutokea kwa influencer Dotto Magari. Sasa hichi ni kitu ambacho wame kichokoza. By the way, kuna video ya kwanza ambayo Dotto Magari aliweka mtandaoni na kusema kwamba wametumia kauli yake pasipo kuelewana naye, yani pasipo kumtafuta, yani pasipo kufuata sheria, kwa sababu ile kauli ni ya Dotto Magari, anadai hivyo ni kwamba ile ni kitu ambayo amesign, tayari ipo registered, tayari amesha register BASATA, ni kwamba ni kauli ama ni maneno ambayo ameanzisha yeye. Kwa hiyo inabidi kama unataka kuyatumia basi uweze kufuatana naye, muweze kuelewana, yani kwa sababu hauwezi tu kutumia kitu ambacho mtu alitumia akili yake aka struggle akakianzisha, alafu unakuja tu kukiweka kwenye nyimbo yako from nowhere. So hichi ni kitu ambacho Dotto Magari amekuwa akilia nacho kwa Billnass pamoja na Lava Lava, na by the way still amedondosha video nyingine baada ya ile ya kwanza kuwapa onyo kwamba mtalipa mamilioni ya pesa kwa sababu huo ni msemo ambao ni wa kwangu na hamjaongea na mimi mpaka mmeuweka kwenye nyimbo yenu, so mtalipa pesa zenu. Lakini baada ya ile video ya kwanza na mambo yanaonekana kwamba hakuna kilichoendelea, amekuja kudondosha video nyingine ya pili na kuwapa onyo tena Billnass pamoja na Lava Lava kwamba huo msemo jamani itabidi muulipie. So anamtafuta Billnass na Lava Lava. Hii inaweza kuwa ni masiara, lakini pia huwezi jua, inaweza kuwa ni reality, Inaweza kuwa ni kitu cha uhalisia kwamba kweli anawatafuta ama kweli anadai hicho kitu ambacho wamemfanyia, kwa sababu ule msemo ni kweli Dotto Magari ndio kama alianzisha hivi, japokuwa watu watakuwa walikuwa wanautumia, lakini amekuja kuweka kwenye trend na watu wakaufahamu kupitia kwa Dotto Magari. So hichi ni kitu ambacho yeye anasema kwamba Lava Lava na Billnass lazima mkilipie. So msikilize Dotto Magari akiutuma ujumbe kuelekea kwa Billnass pamoja na Lava Lava kupitia ngoma yao ya Bia Nyama. Mimi ni Swalisi K Papi moto kabisa, hii hapa ni Bongo Plus TV.
Nadhani bado mnaiendeleza slogan yangu. Na Ebe Nice, naona umechoka kumlea mtoto wako mgongoni. Utaenda kumlelea lock up. Na nishaambiwa habari zote. Juzi nimekukosa kidogo tu, nilituma watu wangu. Nasikia unashinda kwenye mishikaki sala sala huko. Sasa subiri, nitakung'oka kwenye mishikaki unaposhinda. Na huyo mshamba mwenzio Lava Lava mwenye bichwa kama box huyo, huyo ndo anisumbui kabisa. Sinasikia kakimbilia kwa Simba, sasa hivi anashinda kwa Simba. Nenda kumng'oa kule kule kwa tajiri yake. Tena kule ndo nitapata maokoto yangu. Sasa subirini muone. Na sitaki chochote kwenu nyinyi, nataka nikukomesheni. Kwanza Ebe Nice nimekulea mwenyewe wewe subiri. Na wewe si Ebe Nice, wewe unaitwa Limo. Sawa, wewe ni Mchaga Limo. Umejichanganya tu. Subiri uone. Yaani mmejichanganya kweli wadogo zangu. Subirini muone mmejichanganya sana wadogo zangu. Yaani mmeakanyaga. Hiyo slogan yangu mtanilipa hela kibao. Nakwambia Ebe Nice tutagawana duka la simu lile. Na duka lenyewe si la Nandi lile. Na kuonea imani kingoja nikukomeshe. Huyo Lava Lava ndo hana hata kitu, namuonea huruma mia hana. Sasa subiri, anashinda na shati moja kama Mwalimu Hasani. Subiri muone washamba nyinyi. Mnaingilia maisha. We, mtoto wa mama Kizimkazi, yaani mmeakanyaga. Mmenichokoza mtoto wa mama. Mmeichukua slogan yangu. Subiri uone. Yaani wewe very nice, huyo mtoto utaenda kumbebea mbeleko Sento Shimoni. Kazi yako kulea mtoto tu kwa dada, huna hata mia hela ya dada, duka la dada, subiri. Tena wewe jina lako unaitwa Limo, sio very nice. Mshamba kichoko kirefu. Na huyo mshamba mwenzio mwenye bichwa kaa box huyo. Asiyojua kumiliki chochote maisha yake yote msanii hana hata mia. Pensi lake utafikiri bichikoma huyo Lava Lava. Toka ngedere nyinyi. Narudi sasa kwa mama Kizimkazi. Mwanasheria wangu anaingia kesho kutwa. Na mimi niko ndani ya jiji la mama. Subiri muone. Alinitumia message yule Lava Lava sijamjibu. Unaniomba samani mimi? Tena kuniomba shimoni. Na wewe very nice, subiri. Chukua kabisa maziwa mtoto ukamnyweshe sento kule. Kazi yako sikulea mtoto, kazi unayo. Tutaona hapa ipo. Nitakukomesheni hapa ipo. Unasema hapa ipo. Nyie mna uwezo wa kusema hapa ipo. Nyie nani? Ngedere kama nyie. Labda nikuruhusuni mimi mwenyewe na hamna hela ya kunipa. Very nice. Duka lenyewe la simu si hela yako. Sasa ngoja niingie kesho kutwa. Wewe nani? Ho, hi, ho, ho, hoi, hoi. Hey, hoi. Mshamba very nice kachukua slogan yangu. Anaimba eti hapa ipo ya mama Kizimkazi. Sasa nakufungeni.
You can you speak English?
Yeah. Yeah. This speaking shit don't need. Dotto Magari, ipo lesa mama Kizimkazi.
Ya. Washamba wewe baba unamsikia mama? Na anaambia ataniongeza mwanasheria wa Kichina, ngojeni muone.